Mama Taifa Evah Mwalili, tayari niko pale. Ebis Ruth, we bless the Lord. Roda Hayeli, Falbi Vulemi. So popote ulipo, ninaweza nikakosa kusoma all the comments. Emily Wonge from Saudia, watu wa Gulf. Na vizuri kabisa, naona vizuri kabisa watu wangu wa Gulf. May the Lord do you good. Joy Muthoni, mwana wa Osango, asante sana. God is worthy. Na tuko hapa tuseme ya kwamba hakuna Mungu mwingine. Mungu wetu hafananishwi. Mungu wetu hafananishwi. Mungu wetu hawezi akalinganishwa. Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda. This morning nilikuwa nasoma Job. Nilihisi tu kusoma kuhusu Job. Na nikashangaa ya kwamba Job licha ya kupitia, alipata pigo la kwanza wakati ambapo alipoteza kila kitu chake. Tuko katika kitabu cha Job. Hebu enda Job chapter 1, just kupitia pitia tu ya Job. Akafanya nini? Job's first test. Pale ukiangalia Job chapter 1, wakati ambapo alipoteza kila kitu, mifugo, watoto wake wote, na Mungu alimruhusu tu shetani amsumbue, na hakika shetani akasumbua Job sana, and Job lost everything. Hiyo ilikuwa test ya kwanza. Job akapoteza kila kitu, na pale ndipo ambapo bibi yake alimuuliza, wewe ni mtu wa aina gani? Unajua? No, that was the second test. The second test ndipo ambapo mke wake alimuuliza. But tunaangalia Job akisema hivi ya kwamba Job chapter 1 and verse 20, wakati ambapo alipata ripoti, anatoka kupata ripoti hii, nyingine inakuja. Oh, watu wameangamia, mimi peke yangu ndo nimebaki. Yote yameangamia, mimi peke yangu ndo nimebaki. And Job said, naked I came from my mother's womb, and naked I shall depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing. Hata baada ya kupoteza kila kitu, ati Ayubu hakucharge Mungu, hakushutumu Mungu, ati Mungu umefanya nipoteze hivi vitu vyote. Alisema mimi nilitoka kwa Mungu nikiwa bure, hivyo ndivyo ambavyo nitarudi kwa Mungu. That is Job. Mara ngapi ambapo tunapata tumepoteza hata kazi, tumepoteza pesa, tumepoteza opportunities, na tunalaumu Mungu, tunauliza Mungu kwa nini ulikubali ipotee? Job is here. He has lost everything. Mifugo, watoto, kila kitu, amebaki nil. Amebaki nil. Unanielewa? And he's here saying ya kwamba Mungu alinipatia ya na amechukua. Let his name be praised. Yani Job anani challenge, eh? Na Biblia inasema kwamba hakuuliza Mungu ati alimfanyia wrong, ati God you did wrong. Mungu hapo umekosea. Mungu ungefanya hivi. That is Job. That was his first test. Tukiangalia his second test, his second test ni wakati ambapo Mungu aliruhusu shetani alete magonjwa kwa mwili wa Ayubu. And Job akawa mgonjwa sana. Akawa mgonjwa sana mpaka akaanza tu kujikuna tu, akaanza tu kujikuna. Anajikuna kila mahali, anajikuna kila mahali. Nikasoma ya kwamba even his friends, iko wapi? Ngoja nikusomee hiyo. Hey, leo nimepitia hiki kitabu mpaka nikabarikiwa. Job took a piece of broken pottery, yani kigai, and scrubbed himself with it as he sat among the ashes. Yani amekaa huko kando, huko kwa ash inaitwaje kwa Kiswahili? Huko kwa inaitwaje jamani? Mtu anikumbushe ash, kwa jivu. Anajikuna tu, anajikuna tu, anajikuna tu. Bibi yake akaja akamuuliza, yani bado umeshikilia huyu Mungu? Wewe ni mtu aina gani? Si umtusi Mungu na ufe. Mgairi Mungu na ufe. Ayubu akamwambia, unazungumza kama wanawake wapumbavu. Na Ayubu hakumtusi Mungu. But kitu ambacho nani anasema? Okay, sawa. Kitu ambacho nilipata pale verse 11, chapter 2 verse 11. Three of his friends wakawa wanakuja waliposikia story ya Ayubu vile ambavyo amefinyika, vile ambavyo ako down, wakasema twendeni tumpatie pole. Biblia inasema kwamba walisimama kwa mbali, wakajaribu kuangalia, hawakutambua ati huyu ni Job. Wakajaribu kuangalia, ai, na huyu ni Job na anakaa aje? So nikatry kuimagine, kwani Job alikuwa amefinyika aje? Kwani huo ugonjwa ulikuwa umempeleka kiasi ya kwamba friends wako hawezi wakakutambua? Hiyo haikuwa mchezo. Hiyo haikuwa mchezo. Ati umekuwa mgonjwa, umebadilika kabisa, mpaka friends wako wanasimama mbali, wanaangalia, wanasema hapana, is this Job? Oh my goodness, amebadilika mpaka huwezi ukamtambua. How many of us can feel these friends and can feel this Job? Ya kwamba wakati mwingine, yani unapigwa na magonjwa, unapigwa na hali, unapigwa na hali, marafiki zako mpaka unajua it is very serious.
Marafiki wako mpaka wanakosa kukujua. It is very serious because marafiki wako inafaa, si ni watu ambao umekaa pamoja na wao, so watakosa kukutambua gani? So ikifika mahali ambapo mpaka marafiki zako hawakutambui, that is very serious. So we can imagine mambo ambayo Ayubu alipitia. You can imagine. Na wewe umefikia kiwango cha Ayubu. Umekuwa mgonjwa, umefinywa na mambo mpaka marafiki zako wanajaribu kukuangalia, wanashangaa ni wewe ama si wewe. Sidhani kama kuna mtu ambaye amefika mahali ambapo Ayubu alikuwa amefika. And something else that caught my mind ni chapter 3. Sitasoma chapter 3 yote. But chapter 3, actually this is what I've shared on Meet You Ministries page. Eh? Nimeshare hili neno pia. Job chapter 3, Ayubu akazungumza, akafunguka tu. Unajua kuna mahali unafika mpaka unafunguka. Do you know Job cursed the day he was born? Job cursed the day he was born. Watu wangu wa YouTube, are you there? Job cursed the day he was born. So huyu jamaa lazima alipitia kweli. Yeah? Akasema hivi, after this, Job opened his mouth and cursed the day of his birth. Somebody mpaka anafika mahali pa kucurse siku ambapo alizaliwa. May the day of my birth perish. Woi. And the night it was said a baby is born, that day may it turn to darkness. Yeah? May God above not care about it. Ati Mungu hata asijali kuhusu hiyo siku ambayo mimi Job nilizaliwa. Yani achane nayo hata asijali. Yani nikajaribu kuimagine, yani Job, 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 huyu baba alikuwa anapitia nini jamani? You can imagine. May darkness and deep shadow claim it once more. May a cloud settle over it. May blackness overwhelm its light. Mpaka kuna verse 16. Verse 16. Hebu angalia Job chapter 3 verse 16. Nasoma tu mbio mbio tu. Ati, or why was I not hidden? Yani nizaliwe na nifichwe tu in the ground, huko ndani, huko chini, wanichimbie tu huko chini niende. Like a stillborn child, like an infant who never saw the light of day. Wewe so, hebu enda usome vizuri hiyo chapter 3 ya Job. Wakati ambapo kuna time, soma chapter 3 ya Job. Job cursing the day he was born. Mpaka anasema ya kwamba hata afadhali ningezaliwa na wanifiche huko wanichimbie huko tu chini. Like a stillborn child. Like a stillborn child. Can you imagine? Like an infant who never saw the light of day. Kama mtoto ambaye yani alizaliwa tu lakini hakusurvive, hakuona the day. Hivyo ndivyo ambavyo Job alikuwa amesukumwa. My people, this is Job. Tunaongea kuhusiana na Job, mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa amempenda Mungu. Yeah, he was blameless. He walked blameless. Ayubu hakuwa na blame yoyote, lakini Mungu akakubali apitie mambo haya yote. Akaambia shetani, nimekuruhusu, lakini usiguze huyu moyo wake, usimguze. Shetani anasema ni vile tu umempatia vitu, ukiviondoa utaona amekuondokea. Na hivyo vitu vyote Mungu akubali viende, lakini Job akasimama. Chapter 3 ndio huyu hapa, mpaka ana curse the day he was born. Lakini ukiendelea kusoma utapata ufunuo mwingine. Because so Job amefika mahali mpaka sasa yeye ndiye ameanza kucurse the day he was. How many of us tumefika kiwango cha kusema tafadhali singezaliwa? Unatamani mpaka ufe. Umetamani mpaka ufe. Angalia vile watu wanajiua. Story ya jana ya yule baba wa Nakuru, daktari ambaye alidunga watoto wake insulin wakafa. Watu wanaua watoto, watu wanafika mahali mpaka unakas, kwa nini nilizaa hawa watoto? Unakumbwa na mambo, na Ayubu alikuwa pale, akakumbwa na mambo mpaka akatamani hata hii siku ingefika. Lakini Biblia inatuambia hakuna siku moja alimtusi Mungu. Hakuna siku hata moja alimtusi Mungu. Ni vile tu mtu anakaa anasema, I wish hata hii siku singezaliwa. I wish hata singekuwa hapa. I wish hata singe, unajizungumzia tu. Lakini one thing that has encouraged me, and this is where nataka kila mmoja wetu akuwe encouraged. Unaweza ukafika mahali ambapo Ayubu alifika, ukahisi ya kwamba hata sitamani hata hii dunia tena. Sijui ni kwa nini hata hawa watoto walizaliwa. Sijui nikiwaona ninakasirika, ninapatwa na ghadhabu. Unaweza ukafika kiwango kama kile. But nataka tuangalie kitu. Na mwanaligi, hapo ndipo ambapo tutamalizia.
No one kama Ayubu. Wewe ushaifika story kama ya Ayubu? Ushaifika kiwango kama cha Ayubu? So kwa nini unataka kujiua? Mbona unataka kuua watoto? Why are you even contemplating suicide right now as we speak? Maybe I'm speaking to somebody leo ukasema kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho. Ya, nataka leo niende kabisa. Ayubu, kumbuka, ye hakujiua, hakutamani hata auwe, ati watoto wake ama nini, walikuwa wameshaenda. Lakini hapa chapter 3 anajizungumzia tu, anasema cursed be this day. But the same Job, nataka tuangalie somewhere, the same Job, Job chapter 19, tuangalie pale Job chapter 19 verse 25. Hivyo ndivyo nimeandika kwa post, I think. Job chapter 19 verse 25. Job akasema hivi, I know that my Redeemer lives, my goodness, and that in the end he will stand upon the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my own eyes, and I, and not another. How my heart yearns within me. Moyo wangu unatamani ile siku ambapo mimi nitamuona Mungu. Wapi? Oh, sijachukua simu ambayo iko na Biblia Kiswahili. It's okay. Ni sawa tu. Nilikuwa nataka tusome kwa Kiswahili lakini sawa. Ati anasema how my heart yearns within me. Moyo wangu unatamani sana ile siku ambapo nitasimama nione Mwenyezi Mungu kwa macho yangu hivi, nione muujiza wa Mwenyezi Mungu katika maisha yangu hivi. My heart yearns for that day. Ayubu kutoka kwa kusema ya kwamba kwa nini nilizaliwa. Chapter 3, he's cursing the day he was born. Chapter 19 ndio huyu hapa anasema ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai, na hata kama mwili wangu umefinywa, ninajua nitamuona, atasimama. Moyo wangu unatamani siku ambapo nitamuona. My friend, mwanaligi, huenda ukawa uko katika chapter 1, maybe uko katika chapter 3 kama Ayubu, but I want you to know ya kwamba kuna chapter 19 ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 19 ambayo utatangaza kwa mdomo wako useme ya kwamba ninajua mkombozi wangu hai, ninajua mkombozi wangu yu hai, na kwa sababu mkombozi wangu yu hai, ninajua nitamuona. Oh, moyo wangu natamani Baba nikuone, kwa macho yangu nitakuona hivi, hata kama mwili wangu umefinyika, hata kama mambo yangu yamekwenda vibaya, lakini ninajua mkombozi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. What a powerful chapter, what a powerful verse. Rasakataribose. Ayubu akatangaza kwa kinywa chake, yule tu ambaye alikuwa anasema ya kwamba ninatamani hata ningezaliwa na wanizike nisione siku. Leo hii anatangaza ya kwamba ninajua that my Redeemer liveth, and because he liveth, nitamuona kwa macho yangu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa katika jina la Yesu. I want to encourage every one of us because ninajua huenda ukawa katika hiyo chapter 3 unajiuliza ni kwa nini nilizaliwa. Labda unaangalia watoto wako unauliza kwa nini walizaliwa. Kama hawangekuwa hapa singekuwa napitia mahangaiko kama haya. I am going through what I am going. Ninajinyima kwa sababu ya hawa watoto. Things are not coming through. Sikiliza mwanaligi, nikwambie kuna sababu ni kwa nini Mungu akafanya usikilize mahubiri haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akasema kwa kinywa chake, nitakusomea tena, I know that my Redeemer lives and that in the end he will stand upon the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. Hata kama mwili wangu umeharibiwa namna gani, ninajua nitamuona Mungu. I myself will see him with my own eyes and not another. Si mtu mwingine, ni mimi mwenyewe nitamuona kwa macho yangu hivi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah, Job alijiencourage. Job encouraged himself. And today I am here to encourage you and to encourage myself.
I do not know uko katika chapter gani ya Ayubu. Huenda uko katika chapter 1, chapter 2, magonjwa yamekukumba, marafiki wamekuja wakakuangalia, wamesimama mbali, wanaulizana, Mungu wangu, alifanyika nini? What happened? Mbona amepoteza kilo? Na unajua kitu ambacho watazungumza. We know what they normally speak. Wakati ambapo wanafanya mikutano ya huko, wakikuja wakuangalie, wanarudi nyuma, wanazungumza kule nyuma, wanashangaa alifanyika nini? And you are there, you are feeling so discouraged. Nimekuja kukuambia kama vile ambavyo Ayubu alisema that ninajua my Redeemer liveth, mkombozi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, yule ambaye ananitetea yu hai, yule ambaye ananikomboa yu hai. Oh, na ninajua ya kwamba siku moja nitamuona. Ninajua siku moja atanitoa katika mahangaiko haya. Ninajua siku moja atanitoa katika mavumbi haya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, mchana wa leo tumekuja kukubaliana na Ayubu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika vipindi vigumu ambavyo tunaweza kuwa tunapitia, tumekuja kutangaza na kukubaliana na Ayubu ya kwamba mkombozi wetu yu hai. Tunajua mkombozi wetu yu hai, na kwa sababu mkombozi wetu uhai, tutakuona kwa macho yetu, si mtu mwingine, ni sisi wenyewe. Tutakuona kwa macho yetu, tutaona wema wako kwa macho yetu, tutaona ishara za wema wako kwa macho yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, rasokoribazekante. Tazama mioyo ya watoto wako Bwana ambao wamehangaika, watoto wako ambao Bwana wamelazwa hospitalini, miili yao imebadilika, hata marafiki zao hawezi wakawatambua. Wewe ambaye Bwana uliona Ayubu na ukambadilisha, ninajua utakuja kutenda vile. Wewe ambaye ulirejesha kwa njia ambayo ni kubwa, ninajua ndani yako kuna urejesho, na ndio maana mchana wale tunakubaliana that our Redeemer liveth, and because he liveth we are not going to die. Bwana Yesu asifiwe sana. Because Redeemer liveth, we must live. There is no otherwise. Hakuna njia nyingine. We must live because our Redeemer, you liveth. And we are here to declare that we are yearning. Tunasubiri ile siku ambapo Bwana tutakuona kwa macho yetu hivi, tutaona miujiza yako kwa macho yetu hivi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. And so be encouraged, mwanaligi. Be encouraged katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Because I don't know uko katika chapter ya ngapi. Kama vile ambavyo tumesoma different chapters katika kitabu cha Ayubu. Maybe uko katika chapter 1, vitu vimepotea. Chapter 2, magonjwa yamekusukuma. Chapter 3, you are there cursing the day you were born. But kuna chapter 19 na kuna verse 25 ambayo inasema, I know my Redeemer liveth. May you carry this word this afternoon na siku yote nzima na katika maisha yako. Nataka ikuingie katika moyo wako na useme, ninajua mkombozi wangu yu hai. Ninajua na sitaki kuambiwa kitu kingine. Ninajua mkombozi wangu yu hai. Na tunatangaza katika anga yetu mchana wa leo, isikie neno hili, mkombozi wetu yu hai na hatutakufa. Watoto wetu hawatakufa. Mahoma na magonjwa, manimonia, hata na makorona na manini, tunatangaza hatutakufa. Hey, tunataka ujue ya kwamba hatutakufa. Tuko hapa tutangaze wema wa Bwana na tuone wema wa Mungu hivi kwa macho yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I pray ya kwamba this encourages you in Jesus' mighty name. Allow me to end hapa kwenye YouTube. All right.